Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo nakuja kujibu swali hili hapa la kwamba bwana Mister, kuna dawa ambayo inaweza ikasaidia kushika mimba haraka? Mimi na mwenzi wangu tuna uhitaji wa mtoto, ndoa yetu inaingia katika changamoto. Target ni mtoto, lakini je, nini kinasababisha sisi tushindwe kushika au mimi nishindwe kushika ujauzito? Nashiriki siku za hatari lakini mimba haingii. Je, dawa gani ya haraka niweze kutumia ili mradi mimba iweze kuingia? Sasa kwa wewe ambaye una changamoto ya uzazi, unatafuta mimba haingii, dawa za kukusaidia uweze kupata mimba haraka zipo. Zipo za asili, zipo za hospitali, na ni wewe sasa kuamua uanze wapi. Lakini mimi siku zote huwa nashauri unapotumia au unapohangaikia jambo usihangaikie upande mmoja. Hangaika katika dawa za asili, lakini pia hangaika katika dawa za hospitali. Nikizungumza dawa za asili, maana yake sio kutolewa majini, ushirikina, yani dawa za asili kwa maana ya vyakula tiba, mitishamba, tiba lishe, vyakula vya namna hiyo. I mean dawa za namna hiyo. Sasa katika sala hili ni kwamba zipo, lakini inategemea nini sababu ambayo imepelekea tatizo lako. Kwa hiyo kabla hujajiuliza kwamba hizi dawa zipo, anza kujiuliza kwamba hivi kwa nini sishiki mimba haraka? Hapo ndipo tunapoanzia. Kwa nini haushiki mimba haraka? Haushiki mimba haraka kwa sababu zipo sababu nyingi pale, na zile sababu ndizo zinazoenda kutafutiwa dawa kulingana na sababu husika. Yawezekana haushiki mimba kwa sababu moja, una changamoto katika mirija ya uzazi, kwa maana mirija yako ya uzazi imeziba, kwa hiyo zile mbegu haziwezi zikapita pale, na ndio maana mimba haingii. Kwa hiyo hapa huwezi ukasema hebu nigee dawa niweze kuboost nipate mimba haraka. Huyo mtaalamu atakuwa anakudanganya kwamba bwana, chukua dawa hii hapo, ukimeza safi tu mimba itaingia haraka, hali ya kuwa una mirija. Kama mirija ya uzazi imeziba, nenda kazibue kwanza mirija ya uzazi. Ukishazibua mirija ikikaa sawa, rudi sasa. Nimeshazibua mirija, je, kuna dawa nyingine ambayo nikimeza sasa mimba itapatikana? Hapo utapata. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo angalia kwanza nini sababu. Sababu ya kwanza yawezekana mirija imeziba. Sababu ya pili yawezekana homoni zako za uzazi zimevurugika. Kama homoni za uzazi zimevurugika, maana yake ni kwamba mayai ya uzazi hayazalishwi vizuri. Yawezekana hauzalishi kabisa mayai kutokana na PCOS, au yawezekana unazalisha mayai lakini hayapevuki, na hapo mimba itakuwa haingii. Hii ni sababu ya pili. Mimba haingii kwa sababu ya homoni za uzazi zimevurugika, kwa hiyo mayai nayo hayapo sawa. Lakini sababu ya tatu, yawezekana mimba haingii kwa sababu ute wa uzazi unaosaidia mbegu za kiume ziweze kusafiri na kusurvive vizuri haupo. Siku za hatari zile unakuwa mkavu kupitiliza, kwa hiyo hata mbegu zikifika hapo haziwezi kusababisha madhara yoyote. Unapima, unaambiwa kila kitu kiko sawa, lakini ute wa uzazi ukiusahau inawezekana ikawa ni changamoto kwako. Hii ni sababu ya tatu. Mimba haingii kwa sababu ute wa uzazi haupatikani maeneo hayo. Lakini sababu ya nne, inawezekana mimba haingii kwa sababu una uvimbe katika kizazi, hasa hasa ovarian cyst. Wengi ambao wana ovarian cyst mimba kupatikana inakuwa ni kazi, lakini wana fibroids muda mwingine mimba huwa zinaingia, inaingia mimba lakini ikishaingia inatoka yenyewe. Hii ni fibroids. Lakini ovarian cyst wengi wana changamoto ya mimba haingii kabisa. Kwa hiyo unapoona hizi haupati ujauzito, hebu nenda kwanza katika kituo cha afya, hospitali kubwa, nenda kafanyiwe vipimo vizuri ili ujue mchawi wako ni nani. Maana yake mchawi ni nini sababu? Utaambiwa pale mirija labda Utaambiwa labda mayai, labda homoni na kadhalika. Lakini sababu nyingine inawezekana hautoi mimba kwa sababu ulizitoa mimba nyingi. Hili ulifahamu kabisa. Mimba haingii kwa sababu ulizitoa mimba nyingi. Zile mimba ulizozitoa zimekuletea athari katika kizazi. Kwa hiyo kutokana na athari ile mimba haingii. Kwa hiyo kama umetoa mimba sasa hivi unahangaika mimba haingii, ujue mchawi wako ni zile mimba ambazo ulizitoa, na ile laana sasa ya utoaji ule wa mimba ndio ambayo sasa hivi inakutafuna. Yawezekana ulikuwa katika hali ngumu ambayo ilikulazimisha kufanya hivyo, lakini sidhani kama kuna hali ngumu ambayo inakulazimisha uue. Sidhani. Upo shule sasa hivi sio issue. Zaa utaendelea. Baba mtoto haeleweki, hiyo sio issue. Wewe zaa, kuna watu watakupenda wewe na tumbo lako hilo hilo. Kwani mara ngapi tunapokea wanawake ambao wana mimba na tunawaoa, tunawapenda? Yaani wanaume tuko tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ukutana na chizi mmoja ambaye amekutumia ukapata mimba na kwambia bwana itoe hiyo mimba, otherwise mimi nakuacha wewe, mwambie aondoke tu. Kuna wanaume tutakuja tutakupenda hivyo hivyo na litumbo lako, tutakuhudumia hivyo hivyo, utazaa, tutalea mtoto safi tu, ili mradi ukipita katika misingi ambayo sisi tunaihitaji. Ila ukiwa na akili ya kipumbavu hauwezi kweli ukampata mtu, hauwezi. Na ndio maana kuna masingomaza huwa ni rahisi sana kupata wanaume wa kuwaoa, lakini kuna masingomaza wengine kuwapata wanaume wa kuwaoa inakuwa ni kazi sana. Sio kwamba hawapo, wapo, ila kutokana na akili yake ya kuwahendo hawa wanaume wapya ambao wanajitolea kuwalea au kukulea wewe na mtoto wako inakuwa ni changamoto. Na usipokuwa na hii elimu itakuwa ni kazi sana. Na ninaitoa bure hii elimu kwa wewe singomaza ambaye unapenda upate mme bora wa kukuoa, lakini hauna elimu ya kuyaendea hayo maisha mara baada ya kuzaa. Nitafute WhatsApp. Nitakushauri vizuri sana sana sana, na ushauri ambao nitakupatia siku moja utakuja kunikumbuka. Kwa maana utaishi katika misingi sahihi na utampata mtu ambaye atakupenda wewe hivyo ulivyo na wanao wote, hata kama wakiwa watano au wanne. Mwanamume kuna vitu vichache tu anavihitaji kutoka kwako, na kama utampatia na utaviishi hivyo vitu, ni rahisi sana kuolewa. Hata kama uzae watoto 10 utaolewa tu. Kwa hiyo usije ukatoa mimba eti kwa sababu baba mtoto akakimbia. Zaa. Wa kujitolea muhanga na kukubeba wapo, watakubeba. Kwa hiyo yawezekana mimba haingii ndugu yangu kwa sababu ulifanya hiyo dhambi. Kwa hiyo sasa hivi kizazi kule kina shida, na hiyo shida lazima itatuliwe ili mradi mimba iweze kuingia. Kwa hiyo ndugu yangu usije ukajichanganya kwamba da, ni bwana labda nimerogwa bwana, kwa hiyo kama nimerogwa na majini, ngoja kwanza nikatolee haya majini. Kaanze hospitali kwanza, kapime. Ukipima ukiambiwa majibu yote sawa kabisa kabisa, niletee hayo majibu. Baada ya kupima wewe, aenda akapime baba sasa, kwa sababu mimba inatengenezwa na watu wawili. Alafu kwa bahati mbaya jamii inaamini kwamba baba hana matatizo, sijui kwa nini. Lakini sisi wanaume pia tuna matatizo mengi tu. Kuna wanaume wengi hatuwezi kutungisha mimba wanawake, wengi wapo. Yawezekana huyo wako ni miongoni mwao. Sasa unapomaliza kupima wewe uko salama, mwambie baba, mimi nimepima niko sina shida, nenda na wewe kapime tuone. Na yeye akapima, akiambiwa mbegu zake ziko sawa, kiwango kiko vizuri, hamna shida yoyote. Sasa hapo tunaanza kuhamia katika sababu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikapelekea zikawa kikwazo mimba isipatikane. Sababu ya kwanza, yawezekana mzunguko wako wa homoni unavurugika sana, haujui kuhesabu siku za hatari, hamjui kutegesha siku hizo. Hizi ni sababu ndogo ndogo. Kwa hiyo ndugu yangu, dawa ya kushika mimba haraka zipo, ila inategemea na sababu. Kama na changamoto hii nitafute WhatsApp, Kwa namba hizi hapo. Nitakuhoji vizuri, tutahojiana vizuri. Baada ya hapo tutajua nini sababu. Ikijulikana sababu, tutaanza kuitibu sababu, halafu ndipo tunaanza kutibu tatizo ili mradi mimba iweze kuingia haraka, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika hilo. Kwa kusema hayo, asante sana kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika channel hii. Lakini darasa hili lipo kupitia WhatsApp. Njoo utapewa utaratibu, utalipia huduma na utajifunza na kupata tiba pia. Asanteni na niwatakie siku njema.